Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'mati shahri Ramadan, shahrul mubaraka, shahrul khair, shahrun ajmaa jamia al-ibadat. Khassasa Allahu hadhihi shahr au hadha shahr bikhasaisin wa mutamayizati. Shahru tasamuh, shahru itqu minan niran. Man samaha imanan, man qamaha imanan, wa man qama lailatal qadri imanan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah waliyu salihin. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yuridu Allah an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu khairun man jahada wa ajwad ma kana fil ashr al-awakhir wa ajwad ma kana fi shahr Ramadan. Sama wa qama imanan wa iktisaban. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man aqbalu ala Allah faqabilahum Allah ba'da an nada almunadi min qibali arrahman. Nada almunadi fi awwali lailati min Ramadan, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Abwabu aljinan thamania maftuha wa abwabu aljinan thamania tuzayyan fi shahri Ramadan khas. Abwabu nirani sab'a maghluq mughlaq la tuftah baban. Abwabu aljinan maftuh thamaniyat abwab la tughlaq baban. Man samaha imana, man qamaha imana, adraka ma yudriku min arrahman. Nasallallahu an yudrikana lailatan mubarak wa an yajalna mimman aqbalu ala Allah faqabila alkhair. Watukufu wa Islam, maudhu tutapitia tu kiasi mukaddimati, thumma yasiran tutazungumzia kuhusu hasa Lailatul Qadr. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi ni'mati shahr. Kuna wengi walikuwa na sisi last year, we are together, wako ukikaa ukiangalia from family not family, walikuwa na sisi kwa mwezi wa Ramadhani, sabaku wakatangulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yatamannauna saa, wanatamani just an hour an yakunu maa. Tunaomba Mwenyezi Mungu awarehemu katika kaburi yao, na wale ambao wako na maradhi Mungu awaletee shifa na kulu jamian, Allahumma amin. Leo ikiwa kama sijakosea, leo ni tarehe au Ramadhani ya 19, kesho takuwa 20 inshallah.
Tunaomba Mwenyezi Mungu afikishe sisi yote ili tumalize Ramadhani tupate baraka. Allahumma amin. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu hatujui hata tukapata simu. Kuna mtu amefuturu vizuri, lakini akatayarisha dako, lakini dako hajala, presha imezidi, saa 7 usiku amekufa. Kuna watu walifunga 5 6 hawapo na sisi, na kuna watu hawajafunga. Kuna watu wamesimama katikati. Mwanzo wa Ramadhani, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anafanya kwa Ramadhani, tumesikia washeikh wamezungumza, abwabul jinani thamania tufta, milango kama hujui milango ya jana ziko 8 maftu, wala tughlaqu baban, hakuna mlango wowote 8. 8 doors of paradise will never be closed, they are now currently opened. Sai walifungua milango 8, wala tughlaq, hawezi fungwa illa baada Ramadhan, hiya khasa fi Ramadhan. Wa abwabu niran 7 ghuliqat, milango ya moto 7. Kama hujui milango ya moto iko 7, ya jana iko 8. Ya jana all is opened. Just in Ramadan, this is one of the specialists of what Allah has make it so special in Ramadan. He said, khasais. Just in Ramadan, not in other months. Doors of paradise are all opened. 8 doors, and they will never be closed till end tomorrow's Eid after that. Doors of hell, Jahannam, are all closed, will never be opened until end of the Ramadan. Milango zote. Nada almunadi min kibali Rahman. These are the things happening in Ramadan, just in Ramadan. Maneno kwa Ramadan. Munadi, sauti min kibali Rahman. Yakul, ya baghi alkhair aqbil. Wewe ambaye unataka khair, milango yote is just open for you. By the way, katika milango 8 hivi kuna watu wengine ambao wako freedom, they say just come, choose the one you like it. Among them Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq atakuwa miongoni ya watu ambao milango 8 watafunguliwa hivi, nasema choose the one you like. Unataka ingia gani? Ama kuna watu si Abubakar peke, kuna watu wakifanya kazi ambayo Abubakar, kwa ajili kuna muda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sasa tukisema sadaka, Qurani, ziara nini, kuna mtu anaona nitadoji nyingine. Lakini Abubakar walipokuwa na challenge watu, umeamka asubuhi from morning up to now, what did you do? Who has done this? Who has done this? Who has done this? Abubakar said, me, me. No one said me. I only did one two. Thamani ya hapo hapo. Milango 8 iko free, choose the one you want. Though babu siyam, babu saimi ambayo inaita Rayani kwa hasa. Though koko, lakini kuna mlango. Sauti inasema mwenye anataka khairi, jana, msamaha, milango ndio iko so open. Yanzilu rabbuna min samai. Nani anataka ya baghi alkhair. Mwenye anataka shari, this time it's open. Aksiri. That's why Allah say yuridu Allah an tamilu mailan azim. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah wants to reduce. Kuna watu wameingia kwa Ramadhani sahi, they are full with sins, wako full, wako na dhambi ambayo they cannot be accounted. The dhambi has gone to 99.
So Allah say, yuridu Allahu an yukhaffifa, he reduce to zero level at least. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, those who are still after things, an tamilu. You have at least to bend a bit, you have gone beyond. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mungu hataki kwetu uzito, anataka. Sasa hii ni just introduction. Sufidati shayatin wa maradatul jin, shayatin shayin wa maradatul jin, shayatin sahi zote they will be freed after Ramadan, just with the mercy and Allah. Manake Mungu anapenda throughout the year you should have at least a month. Bere tu oga, nenda ukaoga. And that's why others are coming out of Ramadan, they are so clean, wako safi. Mungu anataka hivi, unaingia kwa Ramadhan, na hiyo hakuna mwezi katika khasais Ramadhan, mwezi ambayo ana ibada nyingi kutoka starting to the end, only Ramadan. Awal laila, the starting of Ramadan, usiku kama is announced that tomorrow is Ramadan, kitu ambacho anasema fi awal laila, hiyo ni kitu ya kwanza ya baghi al khair. Ya pili anasema yu'taku fiha fi kulli lailatin inda alfitr raqabatu minan niran. Watukufu wa Islam, tusome sahi kwa mafhumu. Mnajua kuna taaruf, msilaumu. Kuna washekhe wengine ambao wakisimama hapa akisema ana hadithi hivi, sasa ingine hiyo hadithi ambayo imekaa na yeye au na aya ni mafhumu yake. This is where he has stopped, but he doesn't want to move. Hawataki kumove. Hata kama uko alim, the best alim, just don't say that you know everything. Hapana, chukua kama unajua kila kitu. Why? Siri ya kwanza tunasema awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu. Hizi kutoka zamani. Kwanza alikuwa tunatoa kaulu ulama, ya pili tunasema hadithi, la fi hadithi hadha nadhar. Lakini hadithi ya Abi Umama anna nabii sallallahu alaihi wasallam anasema kutoa shingo ya watu ambayo iko hai na wale ambao wamekufa haikuwa kwa mwisho ya mwisho ya Ramadhani tu. It is starting from the starting night of the Ramadan. 30 days or 29 days. Allah is doing that and finally will be approved kwa Ramadhani ya mwisho, Lailatul Qadr. Hiyo ndio nataka tujue. Lailatul Qadr kutoa itku minan nar. Sasa tukisema hiyo hadithi awali rahma, tunasema jamani, leo ausatuhu maghfira. Maghfira ni msamaha Mwenyezi Mungu, inaenda koma leo au kesho. Tunaanza 21, hakuna msamaha Mwenyezi Mungu. 10 ya kwanza imepita tayari, rahma imeisha, nimelose. Let me not make this dua, siombe hiyo dua, Allahumma atik rikabana mpaka Lailatul Qadr. Lakini kwa mujibu ya hadithi, maghfira ya Mwenyezi Mungu, rahma ya Mwenyezi Mungu, itku iko the whole Ramadhan. Lakini ukisema kwa mtu sasa, mtu amestack katika hadithi ambayo hatutaki ulama wa share. Kuna maneno ambayo inafanyika ambayo tukisema sasa utashangaa. Moja katika maneno ambayo inafanyika sasa, tunajua mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, sala yake ambayo alikuwa anafunga kwa sala yote, baada ya hiyo sala hata swali sala nyingine kwa maisha yake, witri. Na akasema ij'alu akhiri salatikum bilayl witra. Lakini ajabu wakisema kuna hadithi ya Aisha katika Bukhari Imesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina maradhi, wakati alikuwa mgonjwa akaswali witri yake, akajua kwa hali ya ugonjwa hata simama tena kumaliza witri tena, akamaliza, lakini akabaitika kuondoka tena usiku. Madha faa, akaswali rak'atain, hadithi fi Bukhari asah alkitab. Lakini ulama walikuwa wanasema kwa ajili ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukiswali witri tayari mpaka sasa kuna challenge ambayo tukisema tusome hatutaweza kusoma. Kuna watu wengine kuanza kesho hawata swali salatul witri, wanaenda stop kwa ajili kuconnect swala ya usiku. Kuna watu wengine wanaendea witri, wanaamka usiku pia witri. So how is that one? Takaulize tujue, lakini hatutajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maisha yake akaswali raka mbili saa ya maradhi yake, kisha baada ya kuswali raka mbili hajarudia witri yake, lakini witri ambayo imesali kabla ya kulala imebaki witri. Lakini ulama wanasema wewe kwa ajili kutimiza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wewe kupata kadri man sala ma'al imam, mkusali na imam hata yansarif, kumaliza naye. Mimi nilikuwa ninaonuka usiku kwa witri yangu, lakini mama anaswalisha baada hii, nitafanyaje? That is the question. Taka swali na imamu. Baadhi ya ulama anasema imamu akipiga salamu leka rakaa moja, manake wewe hujafunga sala bado. Baadhi anasema la, maliza na imamu, pata ajili ya usiku nzima, lakini wewe ukiamka usiku leta rakaa moja, join na ile imamu, piga salamu, anza tutu kwa ajili ya sala. Sasa hii tukisema tarawih imeanza namna gani? Why is it now? Wengine wanasali 11, 13, 23. Kuna baadhi hatujui mpaka sasa wamesali 36. Kuna baadhi walienda mpaka 40, wameenda 100. Lakini ukiuliza hii iko namna gani? Vitauni. You don't come to Islam. Hii topic just is just introduction. Mwenyezi Mungu kuna siri nyingine, hiyo ayati siyam. Saa yote tunazungumza ayatu siyam, ayatu siyam. Moja katika ayatu siyam ambayo Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lengo Mungu akasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Nyuma hiyo aya tukitafsiri saa watu wanasema ni elimu mpya. Mungu akasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Marhala hiyo aya, kuna aya ndani ya Qurani ambayo inasema kabla watajiri wale ambao kuna pesa wako na ability, Mungu akasema kwa mujibu hiyo aya, wa ala alladhina yutiquna, wale ambao wataweza kusaimu, fidyatun ta'am, wacha kufunga lakini kulisha. Lakini baada hiyo aya tukirejea katika tafsiri yake itaonyesha kwa nini aya kakuwa kwa kauli ambayo si kwa level nasema nasi. Mungu akatoa hiyo kauli kwa aya faman shahida minkum shahra falyasum, akasema wewe tajiri, wewe maskini, wewe nani, sote mfunge. Wewe uko na pesa utaweza kula kulisha nini, funga. Faman bil umum shahru Ramadhani ni nini, hajaleta wala alladhina yutikuna kwa aya baada. Islam lengo kubwa, ulama wakasema la'allakum tattakun. Kwanza Ramadhani nini? Ramadhan sumia Ramadhanan Ramadhan liannahu yarmidhu dhunub. Jina ambayo inaita mwezi wa Ramadhan waliita kwa jina hii. The reason is Ramadan means rubbing of sins. Anafuta, like you have a cleaner, rubbing. Yarmidhu, mtu anafuta, anaginedifu.
Mungu akaleta Ramadhani kwa ajili ya kusafisha, yarmidhu dhunubana. Mungu anataka safisha sisi tukue vizuri, hasa kwa Ramadhani. Ndio maana akasema sumia Ramadhanan Ramadhanan lianahu yarmidhu. Ndio akasema Ramadhani nini? Asili yake ni njaa. Asili ya Ramadhani ni njaa. Relationship ya Ramadhani na takwa ni nini? Siri kubwa iko kwa Ramadhani Waislamu, kama hufanyi maneno kubwa kwa Ramadhani, wanataka this is the season for the poorest, wala hawana chakula, that is their season. Wanakula namna gani? Kutoka Ramadhani. Ndio Mtume anasema man fatara saim, season yao. Zamani anasema tajiri kulisha pua achani, lakini Mungu aliposema faman shahida, kuanza tarehe 1 mpaka 30 wanataka hakuna mtu aliye njaa, hakuna futari, hakuna mtu. Wanataka chakula ya maskini au wale ambao hawana kavera futari, wako safe hasa kwa Ramadhani. Na kwa Ramadhani kuna special Eid. Kwa Eid pia wanataka zakatul fitri. Uislamu tunajua lengo ya zakatul fitri. Katika lengo ya zakatul fitri hawataki Muislamu yoyote aliye au asema wallahi. Kuna watajiri wengine wanafuturisha watu na maragi, alafu anaomba order, nitafuturisha wewe hivi mpaka mwisho, na anataka thawabu, kula hivi mpaka mwisho. Lengo ya zakatul fitri, walisema lengo ya zakatul fitri, lengo kubwa wanataka kwa zakatul fitri, wanataka hakuna mtu taswiyatul muslimin fukara wal masakin wal aghniya shay'a. Wa fi Ramadhan kadhalika, mnakula wewe tajiri, wewe honorable, wewe imam, wewe nani, wewe utakaa na njaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Order from Allah, wanataka watu wote nakaa na njaa. Nani ambaye utasema mimi niko minister au mimi niko mufti, mimi hawezi saini, au mimi niko district? No. Na anasema niko tajiri nitakulisha, imestop wala ladhina itikun. Mimi hata mkana njaa mpaka jioni, alafu wanaangalia man fatara sai wa yut'imuna ta'ama. Futari, kuna watu wanajua fidyatun ta'am, kuna maneno nyingine. Iftar utampa mevu, juisi nini, lakini ndio bora kukulisha yeye akule vizuri, ashibe, mashaallah, sema alhamdulillah. Na kuna watu wengine wanasema walisema nikifuturisha kwa ajili sifunge, kwa ajili niko na deni, ataleta chai au juisi, anasema amefuturisha. That is not, that is it'amu, anataka kuwa kwa kundini. Uislamu, alaka ya saimu na takwa ni nini? Wakasema mtu akifunga njaa inaweka mtu anagopa Mwenyezi Mungu. Njaa kama unataka punish somebody, hata biga wewe loke na ajili ya njaa jiani. Ndio Mungu akaleta njaa ya mwezi moja, whether you are who, sote tukuwa equal. Njaa itasababisha takwa, tagopa Mwenyezi Mungu. Kama hakuna njaa huwezi kopa. Sasa Mungu anataka takwa through njaa. Mungu anataka tupate takwa through njaa. Unaona watu wengine wanashinda kufanya kazi mchana yote, njaa. Hata pigana hawezi pigana, nguvu yangu hakuna. Njaa. Njaa, Mungu aliweka njaa ikuwe kwa ajili ya watu waweza kugopa Mwenyezi Mungu, whether you are who. Ndio akasema Ibrahim ibn Adham fi Jami al-Ulumi wal Hikam, akasema kwa mujibu ya aya hii la'allakum tattaqun, akasema ashabanu qaribun an ma'siyatillah ba'idun an ta'atillah.
Waljaw'an baidun an ma'siyati llah qaribun an ta'ati. Ati mtu yeyote akifunga amekula ameshiba, ana shaban qaribun an ma'siyati llah, atamiss kufanya zambi saa yoyote, ataasi Mwenyezi Mungu kwa zambi yoyote. Baidun an ta'atillah, atafila hata nimekula nimeshiba. Wana mazini watu wasubiri pia, mtu aswali baadaye, hawezi fuata. Baidi kama ungo wale ambao wanakula baada ya futari wanashinda kuswali tarawih, liannahu shaba, inashinda kufanya kazi. Akasema tena waljawanu, na mtu ambaye na njaa, baidun an maasiyatillah, njaa naweka yeye hawezi fanya dhambi, atakuwa anapumzika, nguvu yake hakuna, hawezi tukana, yeye hawezi fanya nini. Baidun an maasi, karibu an taati, anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, watukufu wa Islamu, hadhihi fursa Mungu aleta Ramadhani kwetu, analeta through njaa na akaleta wamaskini. Sai Zakatul fitri inaenda kuwa kuna ibada mbele hapa, zakatul fitri. Na wale ambao hujui kesho sehemu ya 20, kuna watu wana confuse wakisema laila ina maana jana, Lailatul Juma ni jana usiku, Laila ya 21 ni kesho 20. Some people are counting opposite. Mimi napigana Lailatul Qadr, yeye naamka kwa 21, yuko kwa Laila ya 22. 20 ndio 21, 21 ndio ya pili, 20 ya pili ndio ya tatu. Tufahamu maneno. Sasa kwa ufupi, Waislamu, shairi akasema turafu neema baada zawaliha, hizo neema ya Ramadhani, wale ambao wamenatamana saa warudi hapa, hatutafahamu hiyo neema. Tuna count 10 days or just 11, tunaenda acha hiyo Ramadhani, lakini kila mtu ahesabu nafsi yake alifanya nini kwa Ramadhani moja mpaka leo Ijumaa, hasa kwa Jumaa. Hasibu anfusakum, nimekuja kwa Jumaa late, nimefanya nini? Koini yangu nimerudi nayo kwa mfuko na sijatupa hata 100, na bado Jumaa moja mbele yake baada hiyo. Alafu fursa ya maghfira, fursa. Kuna watu wana aim to pay zakatul mal yote kwa Ramadhan because du'ful amal. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiki wa itmam. Amma ba'du, watukufu wa Islamu, namaliza hutuba kuonesha sababu mbili au moja katika sababu tunaenda ingia Lailatul Qadr. Wale ambao wanatoka kwa khuruji sabilillahi siku 40 siku mwaka, wallahi na advise nyinyi si mbaya, mwenye akitaka itikafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye imefanya no doubt in it, just 10 days. Kesho ndio naanza the last 10 days of Ramadan, itikafu ya asas asli kutafuta Lailatul Qadr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimesema elimu ni bahari, au elimu ikiwa kama bahari ni mafhumu ya ahli lugha, lakini shari ina maana wanamaanisha ni point. Kwa hiyo ambayo tunamaanisha juzi juzi, isije tena ajabu mtu mwingine akisema kwako. Kuna baadhi walikuwa nadhani Lailatul Qadr iko kwa mwezi wa Shaban, wengine wanasema kwa Rajab, wengine wanasema hivi, lakini Qur'an, mnajua hadithi ni mpaka Imamu Shafi na aima wengine wanasema ukiona hadithi yangu napigana na aya, tupa yangu ichukua aya. Hata Mtume Muhammad hadithi naona inagongana aya, Aya inasema mwezi takatifu Ramadhan, na akataja hakuna mwezi ambaye Mungu ametaja na jina yake katika miezi 12 yote isipokuwa Ramadhan. Tuko tunafaa moja tupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisema alitafuta Lailatul Qadr kwa Ramadhan, faatakafa fil ashr al-awwal, amesimama kumi ya kwanza ya mwanzo akafe. Faatakafa fil ashr al-awsat, kumi ya pili akafe. Thumma qila lahu innaha fi lailatul ashr al-awakhir, wakasema kwake iko katika kumi ya mwisho. Ndo akaja akaanza usiku, inaanza 20. Manake wale ambao wakitaka itikafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili problem maneno uko mengi, kesho ndo naanza 10 days wakiannounce tomorrow is Eid, ndo unatoka utoki kama zile tunafanya khuruji sabili. Hiyo ndio itikafu ya Mtume Muhammad kutafuta. Sasa akafanya itikafu siku 10, ameanza kama sisi kwa wale ambao wataanza kesho Lailati 21 kwanza magharibi. Tukifunga kesho nafika usiku magharibi, na shida tunafanya wana time katikati ya usiku au mwisho wa usiku. Laila inaanza saa magharibi, kuona malaika itajaa, inaanza dunia, wanapata nyumbani yako au fasi yako kelele kuanza saa magharibi, wana bypass, wana aim midnight. Ina maana hata kama wewe kwa hali yoyote nyumbani yako ikuwe na kelele na dhikri, adabu, maneno khairi tu. Usiwache watoto kuangalia TV wewe kutamka usiku, usiache muziki, usiache nini kwa siku ambayo inaanza. Hata kama huja kwa msikiti, nafanya nyumbani, aikidha ahla, toa kwa ajili Laila tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema iltamisuha, mtafute hiyo Lailatul Qadr fi ashara mwisho. Lakini kwa ashara ya mwisho hajajulikana 21, 23 fi riwaya fi witr 21st, 23rd, 25th, 27, 29. Hizo ndio Laila, tafuta Lailatul Qadr kwa haya. Na hapa wakasema haukusudia kwamba kutafuta Lailatul Qadr ndio maana una time kwa 21 hii Laila 22 wewe unapiga blanket, kama si Laila 23 weko kwa blanket. Walisema Lailatul Qadr program Mwenyezi Mungu inabadilisha. Kama mwaka iliyopita Mungu akisema itakuwa kwa 20, ilikuwa kwa 21, tuna struggle, Mungu alificha. Mwaka hii hawezi kuwa 21, itakuwa 23 au 7. Wasahaba waliwahi kuangalia Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr zamani wazee wetu wanampa kwetu courage, watu wasilale. Nimeona yuko kwa mbinguni, fanya ibada utaona tu encouragement. Wazee kuna hikma, Mungu awarehemu. Fanya. Sasa tunamaliza hutuba na lengo, sababu moja tu katika sababu ambayo walisema walificha Lailatul Qadr. Kwa nini? Wakasema zakara Shaykh Uthaymeen rahimahullah, bayanu as-sadiq fi talabiha min al-mutakasi, wanataka Lailatul Qadr ikue hajulikani, hakuna mtu anajua mwaka itakuwa tarehe ngapi, Laila ngapi, hakuna. Hata Mtume Muhammad ndio ana struggle mpaka mguu yake na vimba. Akasema kwa nini Mungu alificha? Reason, one of the major reason, akasema bayanu sadiqu fi talabiha min almutakasi, wanataka angalia nani iko serious, nani iko serious kutafuta, nataka uzuri ya Lailatul Qadr khairun, nani asadiq min almutakasi, na nani iko lazy. Kuna wengine anakuja kwa masikiti wanapiga blanket, wanaswali weko down, then bayan. Na moja, ukitaka kupona, kuna watu wana stop kazi, heavy work, unalala kidogo asubuhi, mchana, tawasaidia wewe kuamka Lailatul Qadr. Ya pia akasema lianna sadiq bi talabiha la yuhimuhu An yat'aba 10 layali min ajli an yudrikaha walmutakasir yaksal an yakuna 10 layali min ajli laila. Ati mtu ambaye yuko serious, yeye hapana jali kama siku 10 yote asilale, anakuwa serious kwa ajili anataka tu target yake to achieve Lailatul Qadr. Lakini mtu ambaye lazy, ye atakuwa sio lazy, atalala. Na wewe kama utashindwa kuforgive Mungu kama hajalipa wewe kwa mwezi wa Ramadhani, basi tafuta muda ingine. Kama Mungu bado samehe wewe, I don't think there is another chance. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Warda Allahumma an a'immatal khulafa khususan minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ira sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ij'alna mimman aqbala ilayka siyaman wa qiyaman wa imanan. Allahumma ij'alna min alladhina samu imanan wa qamu imanan wa adraku lailatal qadri ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi shahrina ajma'in, ij'alna mubarakina ainama kunna, barik lana wa ahlana ya rabbal alamin. Allahumma arham amwatana wa amwatal muslimin. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ya muqaddir qaddir lana arzaqna fi lailatul qadr innaka ala kulli shay'in qadir. Wa akhir dawana alhamdulillah. Aqimis salam.